Fanya hivi, twende, twende. Twende pole pole. Wangu, mwaka huu. Haya. Twende pole pole, twende, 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 twende. Twende, haya. Fanya fanya mguu hivi. Fanya fanya hivi. Weka mguu mbele. Wangu, haya twende. Haya, rudi. Pole pole, pole pole, angalia. Angalia. Haya, weka na wewe kule, weka tena mbele. Weka mbele. Haya, fanya weka hivi. Twende. Ila nyie wangu, wangu. Haya, twende, twende, twende. Ah. Na nyosha nyosha kidogo miguu hivi. Nyosha. Yaani hii inakusaidia miguu isivimbe. Sio, unaelewa baby? Kuna mzee mmoja aliwahi kunipa story, iliwahi kutokea miaka ya nyuma, kwamba kuna binti mmoja aliolewa. Alivyoolewa akabeba ujauzito. Mbaya zaidi, yule binti akawa anatembea na rafiki wa mume wake. Umeona? Sio tu kutembea naye, kafika wakati wakawa wanatenda lile tendo kinyume na maumbile. Umeona? Baada ya muda yule mume wa yule dada akagundua lile swala. Lakini mwisho wa siku mzee yule alishindwa kunimalizia ile story.
Unamaanisha nini baby?
Hapana, ni story tu ambayo na mimi nilisimuliwa na huyo mzee. Kwa hiyo huwa napenda kukaa na wazee kwa sababu unajua wazee wana mambo ambayo yanaweza kukufundisha. Nyosha tena mguu. Sogea, tunafanya mazoezi kidogo na story kidogo. Nyosha mguu wa huku, wa huku, wa huku, twende. Ukisikia unataka kuchoka unashusha, unaweka mwingine. Twende. Twende. Waku mwaka huu. Haya, haya tutembee, twende mbele, twende. Twende. Fanya fanya na mikono hivi. Fanya fanya hivi. Ili mtoto akija awe na afya, afya tele. Twende. Twende. Jikaze, jikaze, jikaze. Siku ile leo atakuwa mwenyewe, kwa hiyo jikaze. Ile milio ya au au. Ah, mzee.
Ah, shwari vipi?
Shwari. Kama gawa.
Fresh.
Unalala mchana mzee.
Ah, kwa nimepumzika, si unajua mauchovu tena.
Nakubali, nakubali. Mambo yanaendaje lakini?
Ah, levo.
Au sio?
Niambie.
Ah, sasa mshikaji, kuna sehemu naelekea. Na hiyo sehemu naona nongwa kwenda mwenyewe. Unajua nongwa? Ni nongwa kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisindikize.
Ah, mimi huo.
Ya, sasa nimwambie nani wewe si ndio rafiki yangu ndugu yangu?
Kwa ina maana issue nataka saa hizi.
Of course ni sasa hivi, yani nikienda nje ya muda huu na maana nimefeli.
Basi ngoja nirekebishe jambo kidogo afu nakuja tunaondoka.
Haina noma.
Dakika 0.
Ah, poa poa.
Tayari tunaweza tukaondoka.
Ufungi geti mzee au vibaka huko hakuna?
Ah, kuna
Usijiamini sana, unaweza kukuta vibaka hapo kaanza
masela, si unajua tunaishi
tupitie hivi. Kwamba mnaishi nao sio?
nao.
Karibuni vijana, nawasikiliza.
Shukrani sana. Mganga, mimi naomba unisaidie. Kuna mtu nahisi anatembea na mke wangu, na shida kubwa zaidi nayoitaka unisaidie dawa ya kumdhuru huyo mtu.
Kijana, hilo swala la kutembea na mke wako ni swala ambalo hata ingenitokea mimi nisingelithubutu kulihimili, kwa sababu mimi mwenyewe nina mke, sawa? Kwa hiyo hilo ni swala ambalo hata mimi mwenyewe unanieleza nitalishughulikia ipasavyo. Sijui mnanielewa? Nitalishughulikia ipasavyo. Lakini basi mimi hapa nina masharti yangu na nina miko yangu napoenda kumwadhibu mtu. Huwa mimi sina mbambamba, lakini mimi huwaga hapa nina tiba zangu, au ukiniambia ni mdhuru mtu, na mimi nina majeraha yangu. Nina option mbili, sijui kwamba mwenzangu utakubaliana nazo.
Niko tayari.
Upo tayari?
Option ya kwanza, huyo mtu anayemzunguka mke wako uchague wewe, aidha ni muue au nimfanye awe chizi.
Mimi naomba tumuue.
Hilo limeisha, kwa sababu hata mimi mwenyewe nisingependa nimfanye mtu awe chizi. Nikizidi kumuona mimi mwenyewe ningekuwa nazidi kuumia. Kwa hiyo hapo umefanya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimependa. Kwa hiyo swala la kumuua mimi mwenyewe na support, lakini sio rahisi. Yaani sio rahisi, hauwezi kumuua mtu hivi hivi. Kuna njia lazima tuzifanye, lazima kuna kafara tutoe. Upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari kwa kafara?
Ndio.
Basi nipe siku 7, kazi itakuwa imemalizika.
Ila kaka, umejifikiria mara mbili mbili maamuzi yako.
Acha nifanye hivi, maana unajua kuna watu wanadharau. Nachotaka nifanye ni fundisho ili wengine wakija kusikia iwe fundisho kwa wote.
Ila lakini usiamini waganga, wapotoshaji ujue.
Ni kweli ni wapotoshaji, lakini acha nimuue huyu ili iwe mfano. Huyu mganga mimi namwamini sana.
Yaani kuna kitu nahisi anahisi kinaendelea kati yetu mimi na wewe. Ndio. Juzi.
Kwa hiyo katika kufikiria kwangu nimeona ni lazima tuwatumie hao wachekeshaji na watu maarufu mitandaoni ili kuweza kuipromote biashara yetu. Lengo iweze kuwafikia wahusika ambao ndio wateja wetu.
Okay. Na ushajaribu kuwatafuta wasanii?
Bado, lakini sio shida, wale si una DM tu, sababu ukiwa DM lazima watakujibu. Wale ni biashara yao ile. Umeona, riziki yao wanaipatia kwenye matangazo na sehemu zingine, kwa hiyo sio shida kuwapata.
Na mimi nakuamini katika hilo ndugu yangu, sina tatizo na wewe.
Nadhani kikubwa hapa ni usimamizi, sababu tunaenda kuweka pesa na ni pesa nyingi, kwa hiyo tunahitaji usimamizi.
Ndio.
Vipi shemeji anajifungua lini?
Shemeji? Mimi na shemeji tena ndugu yangu, mimi si niko single kaka, au ndo biashara imekuchanganya?
Hapana, nakutania. Unajua mke wangu mimi ni kama mke wako wewe, ndio maana nikakuuliza shemeji. Kwa hiyo mimi naamini mke wangu ni kama mke wako, sio? Unielewa vizuri?
Una maana gani hapo ndugu yangu?
Ni utani tu ndugu yangu. Au upendi kutaniwa? Au hujanizoea mimi ndugu yako ni mtu wa masiara? Sasa sikia ndugu yangu, nisikuchoshe tusichoshane. Cha msingi tujiandae kumpokea mtoto wetu. Mke wangu, jiandae kumpokea mtoto wetu.
Yote 9 10 sasa. Jana kanambia nimsindikize sehemu, kumbe ni kwa mganga.
Option ya kwanza, huyo mtu anayemzunguka mke wako tumuue kabisa au tumfanye awe chizi. Chaguo ni la kwako kijana.
Mganga, mimi naona bora tumuue tu.
Nimependa, maana hivyo ndio vitu vyangu. Mimi mwenyewe sipendagi mambo ya kuremba, kwa maana hata nikimfanya awe chizi, wakati nazidi kumuona huwa napata hasira. Kwa hiyo swala la kumuua mimi mwenyewe na support, lakini sio rahisi. Yaani sio rahisi, hauwezi kumuua mtu hivi hivi. Kuna njia lazima tuzifanye, lazima kuna kafara tutoe. Upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari kwa kafara?
Ndio.
Basi nipe siku 7, kazi itakuwa imemalizika.
Sasa mwenzio unaogopa.
Mungu wangu, mimi hata sielewi. Kwa tunafanyaje?
Mimi mwenyewe sielewi. Mwenyewe sielewi kwa kweli.
I say umecheza kama Pele. Yaani katika hiyo nakupa kongole. Umecheza kama Pele. Unajua kuna ule wakati yani ulipokuwa unafanya ule uganga mpaka nikaa najiuliza huyu hawezi kukosea kweli huyu. Lakini ukawa unapita kwenye mstari mle mle mpaka nikasema hawa alishawahi kuwa mganga huyu. I say umetisha sana.
Yaani wewe ndio hujanijua. Waga hivyo mimi ndo vitu vyangu. Mimi nacheza michari, yaani mimi nacheza magame fake. Mimi kuna siku washajipendekeza, oh washa ndege nikatekenya chombo. Nikaipiga hivyo, mapolisi gado. Nikachoma chini kama inaenda kuzama kwenye baharini, nikachoma uwanjani hapo, nikanyanyua matairi ya Jeff, nikaishuka bam, nikapiga breki, nikashuka, nikachukua kiatu nikakibusu. Nikamwambia gadeo. Ni noma. Mashindano ya magari wakajichanganya, nikachukua gari nikachapa mguu, nikashuka ikapasuka pa. Ilikuwa inapasuka, mimi nikatulia chini, gadeo, nikasubiria ikadunda. Nikamwambia hiyo inawaka muda si mrefu. Mapolisi ni nimwagia za kwangu tu. Mimi ni noma.
Kiukweli unaistahili kongole kwa sababu kazi yangu umeifanya nilivyokuwa nataka. Sasa hii inayofuata ndio inahitaji umahiri wa hali ya juu. Inahitaji umakini mkubwa sana. Sijui unanielewa vizuri.
Mimi nakuelewa.
Mimi nakuamini. Nataka hii kazi nikaikamilishe bila kuonyesha dosari ya aina yoyote. Bila kuonyesha hata chembe ya dosari. Sitegemei uniangushe. Muamala utauona.
Hapo. Gadeo.